Mechi ya kwanza kwa Simba katika kundi C, klabu bingwa Afrika dhidi ya Horoya, wanakubali kufungwa goli 1-0, mchezo uliochezwa katika dimba la General Lansana Conte. Goli pekee katika mchezo huu limefungwa na Msenegali Pape Abou Ndiaye katika dakika ya 18 ya mchezo. Je, ni nini kimetokea? Nikwambie tu kuwa Simba katika mchezo huu imeongozwa na makocha wawili, yaani kwa kipindi cha kwanza na cha pili, lakini pia imetumia mbinu kuu mbili, kuna ile ya kipindi cha kwanza na ile ya kipindi cha pili. Katika uchambuzi huu nitakuonyesha juhudi za benchi la ufundi kupambania matokeo. Nitakwambia wapi walikosea kiufundi hadi kupelekea matokeo haya. Kumbuka hii ni SoccerData. Simba waliingia katika mchezo huu kwa kutumia mfumo wa 4-3-2-1, Sawadogo akiungana kwa ukaribu na Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Juu ya hawa watatu, Chama Clatous na Pape Sakho kushoto na kulia mtawalia walicheza kama wachezaji huru, huku Chama akionekana kufanya mikimbio mingi ya wima juu na chini, hata kuungana na viungo hawa watatu. Muda huo huo Sawadogo na Mzamiru nao walicheza muda mwingi kwa coordinate kama box to box, huku Sadio Kanouté akibaki chini hasa upande wa kulia zaidi. Watano hawa ndio walioifanya Simba kuongoza umiliki wa mpira kwa kipindi cha kwanza kwa 57% baada ya kupiga pasi 219 dhidi ya 43 za Horoya baada ya kupiga pasi 159. Horoya kwa upande wao waliingia na mfumo wao pendwa wa 4-2-3-1, Mol Kante akicheza kama kiungo wa ulinzi Parcel kwa ushirikiano wa karibu na Fode Kamara ambaye amecheza kama box to box. Fode Kamara alifanya mikimbio mingi ya kuungana na nahodha Dauda Kamara aliyecheza kama kiungo wa ushambuliaji nyuma ya mshambuliaji Pape Abdou Ndiaye. Horoya chini ya kocha wao Konfal Lape Bangaura walianza na mawinga wawili, Arsin Souma upande wa kushoto na Amadu Wonke kwa upande wa kulia. Na hapa ndipo kulikuwa na tofauti kubwa na Simba. Kwa kutazama kikosi cha Simba, kwanza kinakupa majibu kuwa kocha Roberto na benchi lake la ufundi walifanya homework yao vizuri kabla ya mchezo. Yaani walijua kuwa silaha kubwa ya Horoya ni kushambulia pembeni mwa uwanja. Baada ya kujua hilo, swali likawa, je, tunawazuia vipi? Tunakataje makali ya Horoya pembeni mwa uwanja? Kuzuia makali ya timu ya hivi kuna njia kuu mbili. Kwanza ni kushambulia pembeni kama wao. Njia hii itaathiriwa zaidi na uwezo binafsi wa mawinga kwa kushirikiana na mabeki wa pembeni. Timu itakayokuwa vizuri zaidi itaua makali ya timu nyingine. Njia ya pili ni kukinzana kimbinu, yaani wao wanatawala pembeni na nyie mtawale katikati. Atakayekuwa bora zaidi katika eneo lake la utawala basi atamlazimisha mpinzani wake kutumia muda mwingi kuzuia makali yake katika eneo husika na kusahau eneo lake la utawala. Katika njia hizi mbili, Roberto na Mgunda walichagua njia ya pili, yaani kama Horoya wanashambulia pembeni basi wao watawale dimba. Simba waliwaza kufanya hivyo ili kuwalazimisha wachezaji wa pembeni wa Horoya, Amadu Wankoe na Alsin Souma kuingia ndani zaidi ili kuzuia ubora wa Simba na kuyaacha maeneo ya pembeni mwa uwanja yakiwa hayana makali. Chaguo la mbinu hii lina hatari moja. Simba aliporundikana katikati ilitoa nafasi kubwa kwa mabeki wake wa pembeni kuoverlap, hasa upande wa Shomari Kapombe, kitu ambacho ni hatari sana katika vipindi vya mpito kwa mawinga wa Horoya kufanya lansi za wazi nyuma ya mapengo ya fullbacks. Muonekano wa mifumo iliyotumika ndiyo taswira ya awali ya mbinu kwa kila timu. Simba walitawala dimba huku Chama Clatous akionekana kila eneo la uwanja kama mchezaji huru, akijaribu kuiunganisha timu kutoka dimba la chini, la kati na la mwisho. Katika kipindi chote cha kwanza, Horoya ndio waliotawala zaidi. Mbinu yao ya kushambulia pembeni ilionekana ni hatari zaidi ya ile ya Simba ya kutawala dimba. Ili kuweza kuamudu Simba hasa katika vipindi vya mpito, Horoya walitumia mipira mirefu Ya juu. Mbinu hii ilikuwa nzuri kwao kwani walibebwa na vimo vyao, lakini pia mfumo na aina ya wachezaji walioanza. Simba waliingia kwenye mtego wa kubutua butua kwa kuwaiga Horoya, kwani walianza kutumia mipira mirefu bila kujali aina ya wachezaji walionao. Katika kipindi cha kwanza Horoya walipiga mipira mirefu 45 huku Simba wakipiga 41. Hii ni dalili ya kwanza ya Simba kuiga. Uhatari wa Horoya kipindi cha kwanza katika mbinu zake, yani game approach, unaonyeshwa na takwimu za mchezo. Horoya walipiga krosi 8, 5 zikiwa sahihi, dhidi ya 7 za Simba, 2 zikiwa sahihi. Hii maana yake krosi za Simba hazikupigwa kwa wakati muafaka katika eneo zuri na tahususi kwa krosi husika. Hii ilisababisha Simba kutokuwa na hatari katika mipira ya cross ukilinganisha na Horoya. Lakini pia mawinga wa Horoya walifika hadi mwisho huku Simba wakipigia cross katikati ya uwanja, na muda mwingine cross hizo zilimkuta Baleke akiwa katikati ya Salif Koulibaly na Lamine Fofana, mabeki wawili vitasa watukutu walozuia makali ya Baleke. Cross nyingi ziliishia kwao. Katika kipindi cha kwanza Horoya walipiga mashuti 6, manne yakiwa ndani ya boksi dhidi ya mawili pekee ya Simba ndani ya boksi. Kuzidiwa huko kimbinu kuliwalazimisha Simba kuokoa mashambulizi ya hatari mara 5 dhidi ya mara 3 ya Horoya. Dakika ya 45 John Bocco anaingia kuchukua nafasi ya Pape Sakho. Hapa timu inarudi kwenye mfumo wa 4-2-2-2, Chama na Mzamiru wakibaki katikati kabla ya Baleke na Bocco. Bocco alipoingia tu alianza kucheza kama winga kulia, yaani anatokea sana pembeni. Maana yake Roberto kwanza aliwaza kumzuia Khadim Diaw, beki wa kushoto wa Horoya, kuoverlap mara kwa mara kushambulia. Lakini pia alimzuia Shomari kupanda mara kwa mara kushambulia bila tahadhari. Na mwisho kocha aliwaza kutumia faida ya kimo cha John Bocco. Ingizo la John Bocco utaona ni jinsi gani lililenga kuifanya Simba kuwa imara baada ya kuanza kupambana kimbinu kwa kutumia mifumo. Dakika ya 62 Robertinho akamtoa Sawadogo na Jean Baleke na nafasi zao kuchukuliwa na Moses Phiri na Kibu Dennis mtawalia. Hapo ndipo Simba ikaanza kucheza katika mfumo wa 4-2-1-3. Mzamiru na Kanouté kwenye double pivot juu ya Chama. Katika mfumo huu Kibu D alicheza zaidi upande wa kulia kama wing forward, huku Bocco na Moses Phiri wakirotate katikati na kushoto. Hadi kufikia hapa utaona ni jinsi gani Robertinho aliamua kutumia plan B baada ya plan A kufeli. Awamu hii ameamua kuja kupimana ubavu wa makali kwa kila eneo la kiuchezaji, na hii ndio ilikuwa game plan bora zaidi. Kipindi cha pili kilikuwa bora sana kwa Simba. Takwimu zinaonyesha Simba walitawala katika maeneo kadhaa muhimu. Kipindi cha pili walipiga mashuti 9, matano yakiwa ndani ya boksi dhidi ya matatu ya Horoya. Walipata kona 5 dhidi ya 2 za Horoya. Lakini pia Horoya walilazimishwa kufanya clearance mara 18 dhidi ya mara 6 za Simba. Simba pia waliimarika katika eneo la krosi, kwani walipiga cross 13 sahihi zikiwa 4 dhidi ya krosi 9 za Horoya sahihi ikiwa moja pekee. Hii ni dalili ya kwanza kuonyesha Simba walikuwa bora kipindi cha pili licha ya kuendelea kuiga soka la kubutua. Kipindi hiki walipiga mipira mirefu mara 49, 19 ikiwa sahihi dhidi ya 39 ya Horoya na 15 ikiwa sahihi. Hivyo ndivyo jinsi Simba ilivyopoteza alama 3 katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Horoya. Lakini pia ndivyo kocha Roberto alivyopambana kupata matokeo. Nikwambie kitu, game approach ya kwanza ikisha feli, kocha anatakiwa kumuomba sana Mungu, kwa sababu plan B haieleweki wala haitabiriki kama inaweza kufanya kazi ama la.
Denied.
Kama umeukubali uchambuzi huu, basi subscribe na bofya alama ya kengele kwa mawe makali zaidi yatakayokuja. Lakini pia ni kuombe sapoti yako katika ununuzi wa vifaa vitakavyorahisisha uzalishaji wa madini zaidi ya haya katika ubora wa viwango vya kimataifa. Namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwaheri.